Kama unapanga shuhuda ya uongo madhabahuni ili kuwafanya watu wamwamini Mungu, Mungu hajakutuma hiyo biashara. Kuna watu leo huwa wanachukuliwa waweke shuhuda za uongo. Nenda kaseme nilipata mme, nilipata mke. Na tumekuwa na washirika wanapenda sinema, washirika wanataka matukio. Shika hivi simu juu, kila mtu mwenye simu inua juu simu yako. Najua mnapita kwenye wakati mgumu na huu ni mwisho wa mwezi, unadaiwa. Inua simu yako juu. Umechoka. Mekuja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Mahela. Sema Dr. Mahela. Nikitamka hela inachomoka huko iliko, inakuja kwako. Inua juu. Father in the mighty name.
Upako ambao Mungu ameuweka ndani yenu angeachilia kwangu mimi theluthi, acha nusu, theluthi. Yaani tafuta picha vile watu wangekuwa wanalala kwa shida. Yaani leo tuko na upako wa watumishi wa Mungu wa namna tofauti mahali hapa. Haleluya. Watumishi wa Mungu, hawezi kutoka mtu hapa kabla hajatamka neno, angalau sio nione fulu, yaani niwe angalau kwa tochi. Haleluya.
Amen.
Lakini yuko mtumishi wa Mungu hapa, hebu sema kiboko ya wachawi.
Kiboko ya wachawi.
Sasa kiboko ya wachawi, ukimwangalia kwenye klipu zake, yeye ni mzee wa kufunguka. Kiboko ya wachawi utaiacha, utajua vipi utaiacha. Haleluya.
Amen.
Lakini yuko hapa nabii wa hatima.
Leo nikuzungumzie Emmanuel Mgaya alimaarufu Masanja, na siku nyingine au wakati mwingine naweza nikawazungumzia wengine ambao wako kama wewe, kwamba huwezi ukapinga watu ambao unataka vitu vyao. Huwezi ukapinga kwa userious watu ambao unataka vitu vyao, huwezi ukawapinga na vile ambavyo unavipinga vikawa ni vitu vinasimama na vinatoa matokeo. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Timotheo wa kwanza 3 mstari wa kwanza. Neno la kuaminiwa, mtu akitaka kazi ya uaskofu atamani kazi njema, basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika, awe mtu asiyelaumika, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mtu wa kuzoelea ulevi, si mpiga watu, bali awe mpole, si mtu wa kujadiliana, wala asiwe mwenye kupenda fedha. Sasa hizi sifa nyingine, kwa sababu huenda inaweza ikawa mimi niko mbali kidogo na wewe, kwa hiyo kuzifahamu inakuwa kazi ngumu kidogo, lakini hapa wanasema wala asiwe mwenye kupenda fedha. Kuna maeneo mengine kumbele, mwenye kuisimamia nyumba yake. Sasa kwa nini naongea haya? Kwenye klipu fulani kule nyuma, Masanja au mchungaji Emmanuel unayeitwa mchungaji Emmanuel, sio askofu, uliwahi kuonekana kana kwamba ukipinga uhuni unaofanywa na hawa manabii, yani hawa manabii sijui kiboko ya wachawi, akina Mwamposa, uhuni ambao wanasema sijui miamala, nyanyua simu yako miamala inaingia. Uliwahi kuonekana ukipinga na watu wengi sana walicomment kushangaa kwamba ndo Masanja huyu huyu. Na uhalisia ni kwamba huenda ni kweli kabisa una mbegu ya Mungu ndani yako, lakini tatizo linapokuja ni kulipa gharama ya kuishi maisha ya utauwa, kwa sababu maisha ya utauwa yanakuhitaji wewe ujitenge mbali na waovu, na hata yale uliyokuwa unaongea yangeweza kuwa ni maneno serious ikiwa ungekuwa ni mtu ambaye ungeenda sasa kuyakomalia kwenye maisha. Yaani umeongea, nadhani ulikuwa ni huko prayer room pale uliongea yale, lakini mwisho yote unavyoonekana siku ya siku watu wale wale uliokuwa unawapinga kwamba nyanyua simu miamala na unabii hapa na pale, mwisho wa siku unaonekana umewakaribisha tena kanisani kwako, na ni wale wale tena unataka wakuchangie fedha fulani.
Mimi ninachoongea hapa na ninachojaribu kuongea hapa, naongea hapa, siongei na wewe Emmanuel Mgaya peke yako. Naongea na wachungaji wengi kwamba kipande kikubwa cha wachungaji na wahubiri wa namna mbalimbali mnayaona maovu, na huenda kweli mioyo yenu inasema hili sio neno la Mungu, na huenda ndani ya mioyo yenu mnashuhudiwa kwamba huu ni uovu, lakini mnakuwa kuna vitu mnataka kwa wale wanaofanya yale maovu. Kuna vitu fulani ambavyo vinaweza vikawa wanafanya maovu ndio, ila kwa kweli wakija kuchangia kama milioni 10 hapa kwenye ujenzi wa kanisa, wakija kuchangia kama pesa fulani kwenye ujenzi wa kanisa, na ndio maana mwisho yote mnalazimika kujichanganya nao na hatimaye mnakosa power ya kukemea ule uovu. Na hata mkiukemea wale wanakuwa najua ni danganya toto tu, kwa sababu mwisho yote wanakuwa wanafahamu kwamba nyuma ya pazia huyu mtu kuna vitu ambavyo tunampa, tunamsaidia. Kwa hiyo huwezi kumkemea kwa lugha ya, yani huwezi ukapinga uovu kwa lugha ya uovu kuto kuendelea kushamiri, alimadamu wewe mwenyewe unategemea kula kupitia huo uovu. Kwani mimi ndo ambaye natabiri, hutabiri hayo ndio, lakini mwisho yote kwa sababu alimadamu wewe kuna fedha ambazo watu wale wale unaowapinga kuna fedha wanakupa, huwezi ukapinga uovu wa namna hiyo. Sana naongea pia na wahubiri wa namna kadha wa kadha kwamba kipande kikubwa cha wahubiri maisha yao ya kujichanganya changanya na kila aina ya mtu, na ndio maana unaweza kukuta kanisa kama Kikosi Kazi cha Injili ni vigumu kumkuta mhubiri anayetokea nje ya Kikosi Kazi anakuja kuhubiri. Kwa sababu gani? Tuligundua kwamba watu hawa wanakuwa ni watu ambao aidha nyuma ya pazia wanakuwa wana maisha au wanakuwa wana vitu, wana malengo fulani kwenye mioyo yao ambayo wanapokuja kanisani wana malengo ya kuja kupanda kile kitu kanisani kwa shirika. Na kwa staili kama hiyo ambayo uko nayo Masanja, wewe unafahamu, wewe na wahubiri wengine wanaofanana na wewe, huwezi ukajenga kanisa linaloeleweka kwa staili kama hiyo. Huwezi ukajenga kanisa ambalo leo hii unamuita fulani awe mhubiri, leo hii unakaribisha kina fulani, linakuwa tu ni kanisa fulani la changanya changanya ambalo mwisho yote haliwezi kuwa kanisa lililonyoka. Wewe fuatilia hata comment za watu ambao ulikuwa unasema manabii wenye upako wa pesa wamekusanyika Feel Free Church. Fuatilia hizo comment. Mbona hizo comment zinaonyesha uhalisia wa mioyo ya watu ambayo inakuwa inaona kwamba hicho mnachoendelea nacho hapo kina uhalisia kiwango gani? Sasa huenda ni kweli, kwa mfano yale ambayo ulikuwa unaongea siku ile kwamba Yesu hatakiwi kutetewa kwa miujiza, uongo na ukweli, ndio kitu ambacho kwa hao kaka zako uliowaita hapo kanisani hao kwa sehemu kubwa kinachoendelea kwenye makanisa yao ndio uhuni huo. Sasa wewe huwezi ukawa huku unang'ata huku unapuliza, yani maisha kama hayawezekani. Na nikujulishe tu jambo moja kwamba ikiwa mbegu ya Mungu iliyo ndani yako wewe utataka kuipalilia na kuikuza, mimi nafahamu huenda yale ulikuwa unaongea tu kwa mantiki za uchekeshaji, lakini yanaweza akawa pia yana jambo la kimungu ndani yake. Ndio maana fuatilia wengi waliofuatilia zile klipu zako za kuelezea uhuni wa manabii, zile klipu walikuwa na comment kwamba kwa kweli ongea ongea, kwa sababu wanadamu wanatazamia kupata mtu anayeweza akafunua uhalisia wa neno la Mungu. Wanadamu wanatazamia kupata mtu anayeweza akaongea kweli ya neno la Mungu na akasimamia katika kweli. Hii ni kwa sababu kusimama katika uhalisia wa neno la Mungu ni gharama, na katika gharama hizo nyingi zinakuwemo pia gharama za kupata hasara ya fedha, hasara ya vitu mbalimbali ambavyo huenda kama usingesimama katika ukweli na uhalisia wa neno la Mungu, basi vitu hivyo huenda ungepata faida kwa namna moja au nyingine. Hasa nikwambie tu hayo kwamba ukitaka maisha ya utauwa kabisa kabisa, maisha ya utauwa yatakugharimu, maisha ya utauwa yatakugharimu. Katika Timotheo kwanza hapa, Timotheo kwanza 6 mstari wa 6 anasema, lakini utauwa pamoja na kuridhika ni faida kubwa, kwa maana hatukuja na kitu duniani, tena hatuwezi kutoka na kitu.
Ila tukiwa na chakula na nguo tutaridhika na vitu hivyo. Lakini hao watakaokuwa na mali huanguka katika majaribu na tanzi na tamaa nyingi zisizo na maana zenye kudhuru, ziwatosazo wanadamu katika upotevu na uharibifu. Maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakiitamani hiyo wamefarakana na imani na kujichoma kwa maumivu mengi. Naongea na wewe Emmanuel Mgaya, naongea na wachungaji wengi kama wewe. Baadhi yenu mna mbegu ya Mungu halisi ndani, lakini mnashindwa kuisimamia kwa sababu ya shauku ya kutaka kuwa na mali au kufanya mambo fulani kwa haraka. Kwa hiyo mnalazimika kujichanganya na waovu, na ni kwa sababu hiyo mnakuwa, tunasema mnakuwa mmeshika kishika uchumba cha shetani au mmelambishwa asali ya shetani. Huenda ninyi wenyewe kweli hamna maagano yoyote ya kishetani, lakini madam mko karibu, mnashabiriana na wale wenye maagano ya kishetani, mwisho wa siku eneo mnalokuja kutokea ni eneo ambalo mnakuwa hamwezi kupinga jambo lolote la kishetani, jambo lolote la kuzimu. Ndio maana ukuta kama hawa kina Kiboko ya Wachawi sasa wanatokea wanasema kwamba mimi nikikuta sijui umekaa kanisani vibaya, siwezi nikakwambia umekaa vibaya, chupi yako inaonekana, nitaangalia chupi ina rangi gani, baada ya hapo nitaendelea na mambo yako. So ni vitu vinavyofunua uhalisia wa roho ya kishetani iliyo ndani yao. Ila katika mazingira hayo hayo, mtu kama wewe Masanja unakuta unawaita ni kanisani, hivyo mnakuwa mnacheka, mnafurahi. Huwezi ukacheka na waovu alafu baadaye ukawageuka ukaanza kuwakemea. Hapana, chagua njia moja. Kama ni njia ya kuwapinga, wapinge, na unapowapinga usitake vitu vyao, ila uwezi ukawapinga waovu as long as bado utahitaji vitu vyao. Utataka bado kuna vitu wakupe, utataka bado kuna pesa wakuchangie, huwezi ukawapinga. Mimi naongea tu, lakini naongea na mioyo ya watu wengi. Mwingine anaweza kadhani tunahitaji viewers au maarufu, lakini naongea na mioyo ya watu wengi kwamba baadhi yenu mnaweza mkawa mna mioyo ya Mungu kabisa ndani, lakini shauku ya fedha au maisha ya kujichanganya, kuwa ni mtu unajichanganya, unachukulia kila mtu yeye ni wa rohoni, unajua hao wamezaliwa upya. Ni maisha ambayo yanakufanya mwisho yote utokee kubaya. Nitakuja na clip nyingine ambayo nitafafanua pia maisha ya kujichanganya kwa undani, jinsi ambavyo maisha ya kujichanganya yanapelekea wokovu halisi upotee katika ulimwengu na dunia hii. Na watu hawajui kwamba huko kujichanganya kuna madhara gani, lakini nitakapokuelezea utaelewa kujichanganya kulivyo na madhara makubwa na mtu anavyoweza kuchochola na kuacha kabisa wokovu kwa maisha ya kujichanganya. Baki kwenye njia ya wokovu, baki kwenye njia ya haki, baki kushikilia utu na ubinadamu, hata kama utakuwa huna mali, huna fedha, lakini ukiishi maisha ya kujichanganya na walio na fedha ili upate fedha, nakuhakikishia ni maisha ambayo utoboi, ufiki popote. Mimi niko Dar es Salaam hapa na kwa sehemu kubwa, okay, ni kweli sio mhubiri mkubwa kivile, lakini kama tungetaka kubeba ule uongo uongo au manabii au kuambia si waje nini walete si upako, hakuna cha upako, ni wizi mtupu. Na hao watu tulishajua ni watu ambao ukiwaleta kanisani wanakuja kuharibu kanisa. Ndio maana hatuwezi tukathubutu hata siku moja. Mimi naongoza kanisa hapa Dar es Salaam, huwezi ukamkuta mhubiri wa kanisa jingine lolote kirahisi rahisi kuja kuhubiri kanisani, huwezi ukamkuta. Na kiujumla ni kama haitakuja kutokea, kwa sababu sehemu kubwa ya hao yani ni watu ambao wana maisha ya michanganyo michanganyo. Wokovu hauhitaji kujichanganya changanya. Wokovu unahitaji wewe ni mtu uliyenyoka, nyeupe we nyeupe, nyeusi we nyeusi. Wokovu hauhitaji leo uwe hivi kesho hivi. Maandiko yanasema kauli yenu iwe ni ndio ndio, sio sio. Hutakiwi kuwa na kauli mbili. Leo unapinga uhuni unaofanywa na manabii, kesho una support na kusema can I prophesy?
Riapopopo ni vitu ambavyo vinakuwa vinaonyesha wazi kwamba huwezi ukawa ni mtu ambaye utasimamisha picha fulani. Mimi nawaambia watu mbalimbali wenye namna kadha wa kadha za uhubiri kwamba uhubiri kabisa kabisa, uhubiri sio wingi wa watu. Huenda wengi mnaweza mkaingia katika shauku ya kujichanganya na kupoteza wokovu wa thamani kwa sababu ya kutafuta wingi wa watu. Uhubiri kabisa kabisa sio wingi wa watu. Yesu alifanikiwa kuwa na wanafunzi 11. Ukimwangalia Elia alikuwa na mwanafunzi Elisha peke yake. Musa aliwatoa wawili, Yoshua na Kalebu. Kwa hiyo uhubiri kabisa kabisa, kama Yesu alikuwa na wanafunzi 11, ukichukua na wale wa kuokoteza unaweza kafika 100 na au 200. Ujue kwamba uhubiri wa kweli ni chujio, ni pepeto ambalo utabaki na watu wachache, ila waliokusudia mioyo na maisha yao kuyakabidhisha kwa Mungu na kuyatoa kwa Mungu na kuwa dhabihu kwa Mungu. Lakini vinginevyo utakuwa mhubiri wa changanya changanya, utafanikiwa kuwa na watu wengi, ila ni watu ambao watakuwa hawana picha yoyote ya wokovu. Niishi hapo kwa leo. Sauti ya mtu, sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka gerezani. Tengenezeni njia ya Bwana, yaonyesheni mapito yake. Bwana Yesu Kristo mhukumu wa haki ukaribu kuja. Hii ndiyo maana lile neno Maranatha.
Na tumekuwa na washirika wanapenda sinema, washirika wanataka matukio. Yaani washirika wanataka nishike hiki mwanangu, nikirusha hivi hapa wote. Washirika wa leo ni washirika ambao wanaambiwa nani ana simu, inua simu yako. Shika hivi simu juu, kila mtu mwenye simu inua juu simu yako. Najua mnapita kwenye wakati mgumu na huu ni mwisho wa mwezi, unadaiwa. Inua simu yako juu. Umechoka. Mekuja kwa mtumishi wa Mungu anaitwa Dr. Mahela. Sema Dr. Mahela. Nikitamka hela inachomoka huko iliko, inakuja kwako. Inua juu. Father, in the mighty name of Jesus, I decree and declare. Ingekuwa hivi BOT kungekuwa na hela. Kuna haja gani tuanze kuambia washirika inuka tutoe sadaka? Si tunakaa tu wenye upako tunaelekeza prayer yetu BOT. Father, in the mighty name of Jesus, milango ya BOT iliyoshikilia safe funguka, lete mzigo, lete tujenge kanisa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lazima akili ibaki. Unachoambiwa changanya na akili, halafu make a decision. Ukiambiwa jambo lizungurushe kwanza. Asa unasikia nikisema naona figo imekuja mkononi, kabla ya kusema amen, waza kwa akili ya kawaida, figo inapita wapi kwenda mkononi? Naona unatembelea kwato za mbuzi. Kabla ya kusema nifungue papa, akili ya kawaida utumie. Kwato ya mbuzi imekujaje na hivi ni vidole? Tunakaa kanisani tunajengewa hofu, chochote mtumishi atakachosema tunajaa. Mara ya mwisho umekula nini? Chakula cha wanga umekula lini mara ya mwisho? Hapo ndio tatizo lilipoanzia. Utaacha kula wanga?